Serikali ya Marekani yaitaka Rwanda kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kumpiga biti Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuacha kabisa kutumia ndege kwa ajili ya mashambulizi ya magaidi wa M23 na kusema cessez-le-feu. Hatari kweli kweli. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, ndivyo tutakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town, DJP. Hii ni Baraka1 TV. Mimi nashindwa kuelewa kwamba nchi inaweza ikaendeshwa kwa magumashi. Nchi yetu iendeshwe kwa kutapatapa, yani hatuna nini, hatuna ligne editoriale. Bo mu media wanasema ligne editoriale, ile yenye media inafuata. Kwa sisi ambao tunafanya online media, ambao ni ma creators, sisi ma creators, tunaitaga ile content. Ushaelewa, kila media iko na content ambayo inatengeneza, kwamba unajitengenezea content ya kwamba mimi nitakuwa niko beaucoup plus focalisé ku masuala ya kilimo. Kwa hiyo unakuta channel yako ni kilimo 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 mpaka mwisho. Ushaelewa? Sasa Kongo ile hatuna. Serikali iko inaenda kushoto kulia, kushoto kulia. Marekani akija na mpaka mafuta leo, unaona anakuwa desactive, anasikiza Marekani. Baadaye mwingine akija na anampaka mafuta, unaona anatulia, anafuata. So tunakuwa hatuko straight, we don't have plan. Yes, we are moving like nini, tuseme mabachi. Unaona mabachi kisi inaenda nani kwa mstari, ukifanya tu zinasambaratikana, huyu anaenda huku, huyu huku, huyu huku, kuja kujireorganize tena hivi inachukua muda. Ushaelewa? Antony J. Blinken, Chief Secretary wa US, Secretary d'Etat wa Amerika, alimpigia simu Bwana Felix. Yeye ni semene. Lakini hizi habari zilikuwa ziko na mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima tuzilete zikiwa ziko full package. Anampigia simu, anaongea naye kwa simu. Can you imagine? Anamwambia Bwana Felix, habari gani? Sawa chef. Mambo ni sawa kule, mambo ni sawa. Bwana, sikiliza, acha kutumia hizo ndege za Sukhoi huko, unaua watu wengi. Hizo ndege ziko zinaharibu watu wengi, unaua wale waasi, wale magaidi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuongea na serikali ya Kigali iweze kuwaondoa bila kutumia hayo mauaji ambayo ndege ziko zinafanya. Na pia Rwanda itatoka kabisa kuendelea kusumbua nchini kwako, lakini wewe pia unatakiwa uweze kutuliza mapigano na uache kupigana. Unasikia? Blinken huyo. Felix anakuambia sawa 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 kiongozi, sawa kiongozi, nakuelewa, tutajaribu kuona gisi tutaongea na biana kule ku front juu ba maîtriser situation na baache kwanza zile mandege zisiruke ruke kwanza sasa hivi, donc tutashughulikia boss, hakuna shida. Huko naelewa situation yenye nchi iko naenda. Sasa tunajiuliza, est-ce que Felix alichaguliwa na Blinken? Est-ce que Felix alichaguliwa na Etats-Unis? Est-ce que alichaguliwa na nani ama alichaguliwa na Bakongomani? Bakongole wanasema Felix, piga. Piga, tumia ndege hizo Sukhoi zile makombora ya kurusha yale, piga, piga adui, hata kama kuna wakongomani wengine wako mle ndani, piga, vunja zile masomo, vunja zile mahopito, ile ma centre de santé manini, vunja, tutajenga zingine. Lakini serikali yetu inayumba, inashindwa kufanya yale maamuzi ambayo wakongomani wengi wanataka. Unaona sasa hivi hii vita yenye ishaenda, tushauliwa wengi. Kwa hiyo tukisema sema one, il faut tu sacrifier moins 1000 personnes juu tupate amani ya moyo kwa moyo. Tuko tayari. Bakongomani biko tayari. Kama ni kusacrifier 1000 personnes juu tupate paix durable, nous sommes prêts. Tushakufa ba mingi, mamilioni. Au moins 15 millions. Au moins 15 millions.
Isha kufa. Sasa kwenye 15 millions yote ishakufa. Alafu tukisacrifier 1000 personnes. Si bora tami. Ah, serikali ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mazungumzo ya simu kati ya Blinken na bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yakimtaka Felix kuweza kusitisha mapambano na hivyo kumwomba rais wa Rwanda Paul Kagame aweze kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalifanyika na serikali ya Kongo kusema kwamba itafikiria hilo swala jinsi ya kuweza kufanya ceasefire kwa nia ya kuwaondoa majeshi ya Paul Kagame nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Secretary d'Etat américain J. Blinken Antony akiweza kumlazimisha Paul Kagame kuondoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku tukiwa tuko tunafanya hivi na M23 kule iko inazidi kushambulia. Unaona? Ma distraction zile zile. Tena tulisemaga hivi wakati wa CCLF. Sie tunafanya ceasefire, M23 kule kuna shambulia. Huku bwana mdistraire huku bwana Felix kwa mazungumzo, huku M23 iko nasonga mbele. Unaona? Jamani, ifike wakati tuchukue maamuzi serikali. Felix, eske ozoyoka vie na nga vie na biso Felix, eske ozoyoka makambo ndenge ezoleka? Eske ozomona penza ndenge bakongole bazokufa? Eske ozo comprendre? Sala kaka eloko moko. Hein? Zwa décision kaka moko, oyo moko moko. Soki omoni ke tokotikala bongo ba esclave pour du bon, oui, ça va, mais wana eza idée na yo. Mais biso ba Congolais tokotikala esclave ya motu te. Jamais. Jamais. Soki omoni ke oza incapable ya korésoudre ba problème ya Est, tika pouvoir kaka. Eza simple. Ngai Félix nalembi, en tout cas je suis dépassé par la situation de l'Est. En tout cas, je ne sais plus comment faire. Je ne peux plus continuer à regarder mon population en train d'être massacrée par les Rwandais. Alors moi, je démissionne. C'est très simple, mon vieux. Faites-le. Ceux qui sont incapables, sala bongo, tika pouvoir. Hein? Inakuwa nini sasa? What is going on? If you feel that you are not able to solve this problem, just leave, leave. Many people are dying because of you. Many, many Congolese are dying because of you. You don't know what to do. Eh? Oh my God. Tumsikize kwanza ndugu yetu huyu ambaye ana mengi ya kuzungumza, kisha baadaye tutakuja kurudi tena. Hii ni Baraka1 TV.
Baraka1 TV, Baraka1 TV. Habari za asubuhi ndugu yangu. Namshukuru Mungu tumeamka vyema. Tunazidi kumtumainia. Nazidi kuombea nchi yangu. Nikiamka asubuhi na hata kujua imelala namna gani, nimeamka namna gani. Habari za huko kwetu Sud Kivu na Nord Kivu. Sisi huko tuko bien, tunapata tu information. Niko nauliza mtangazaji, kwani ama rais wetu ya Afrika waliwekwa na Waamerika ama walikwa na Wafaransa? Eh? Na hutaka kukuuliza unijibu hiyo swali, sababu mimi sioni kitu Tshisekedi anafanya. Hawezi anzisha moto apunguze hiyo moto. Eh? Mwamerika ni nani? Mwamerika ni nani? Somalia alifukuzwa, Burkina Faso amefukuzwa, Niger amefukuzwa, Mali amefukuzwa. Ndugu yangu, iko shida gani sisi tuko nayo sisi Wakongomani? Tshisekedi asituangushie nchi, asimamize hizo ndege, amezinunua za nini? Tafadhali mtangazaji, hii ni nini Tshisekedi anatufanyia? Sasa naona ndege hazipandi, asijaribu kusema CCLF Kongo itabaki Wakongomani. Kwani ndugu yangu, nikuulize swali, hii damu ya Wakongomani ni ya umbwa? Kongomani anauliwa kila siku, anakufa.
Hawa yani hapana. Asijaribu kufanya kitu ataleta chuki kwa Wakongomani. Wamchukie kama kinonda. Watoto wetu sio na morale. General yetu Masunzu unaona kile amefanya. Ana kazi moja mzuri sana. Eti sesele maana yake nini? Asijaribu hiyo uchafu. Tumechoka na nchi yetu kusumbuliwa. Akitaka watu wamheshimu Tshisekedi, akitaka aheshimiwe na Kongomani, asikuleta hiyo uchafu ya Kisesele. Kwani ndege zetu ni za nini? Hizo ni mali ya Wakongomani. Si pesa ya Wakongomani. Hiyo pesa sio yake, si pesa ya wananchi. Wacha watu tujipiganie. Mungu ndo wakati ndo hii. Biblia inasema wazi kuna wakati ya vita. Hata wakati Netanyahu ule prime minister alikuwa anaongea hiyo kitu, akisema wakati ya vita, nilisoma kwa Biblia ni kweli kuna wakati ya vita na kuna wakati ya kupiga mawe. Kwa hivyo hii ni wakati ya vita. Maandiko itimie. Awache kufanya upumbavu pale kwa ofisi akisikiza wazungu. Wazungu si kitu. Hakuna kitu Amerika ndio anatuia nchi. Yeye afuate historia, nani aliua Lumumba? Nani aliua Mobutu? Nani aliua mzee wetu Laurent Desire Kabila? Yeye alifanya nini pale? Wataua yeye hapa akijifanya mazeselefe na kurudisha sisi mikutano ya upumbavu. Hii mkutano hakuna kitu kinatusaidia. Mungu ametupatia marafiki wazuri. Tuna Putin pale. Tuna China pale. Tuna Korea iko pale. Iko shida gani iko na fata wazungu hawa wanatuia nchi? Ile damu inamwagika kila siku, Mkongomani anauliwa na Mnyarwanda. Kila siku tunakufa. Hebu imagine kitu mimi nakaa nikifikiria. Nimefuata mtangazaji mmoja, journalist yetu moja pale Kinshasa. Amesema kitu asijaribu. Asijaribu hiyo kitu. Asijaribu hiyo kitu. Asijaribu hiyo kitu, asijaribu. Wacha kama ni kubomoa nchi yote ibomoke. Tubomoe kila kitu, kama ni Rwanda ibomoke yote. Hakuna kitu atatufanya bwana. Hakuna kitu. Ndio unaona hizi nchi afadhali Mungu atafute watu kama Traore wachukue hizi nchi. Tumechoka na kusumbuliwa. Tuna confidence na Tshisekedi alafu anajifanya Kifaransa mingi pale. Hiyo Faransa akate. Wacha kiumane, kama itabomoke bomoke yote. Tutajenga baadaye. Ya nini? Watu wetu wamekufa. Hakuna mkongomani anataka Mnyarwanda kuona mahali. Hakuna mkongomani paka Bunagana Mrs. Nice paka Bunagana. Hakuna mkongomani anataka kuona Mtusi. Hakuna mkongomani anataka kuona hii jeshi ya M23. Alafu sasa anasikiliza mambo ya Kagame. Kagame kwanza hakuna mtu anataka kumuona Kongo yetu. Hii Kongo yetu ni yetu ya Wakongomani. Kongo ni ya Bantu, si ya Mnilotike. Hakuna mzungu anaweza kutukatia nchi, tukikatia ni pumbavu yetu. Hata Mungu ameshatupatia uwezo. Amekupa uwezo, sasa unataka nini ingine? Ndio sasa amejiingiza BRICS. Kwani BRICS ni maana yake ni nini? Sauli akitaka maweza saulize Putin. Aulize Putin na aulize Korea, na aulize China. Bunduki ziko kwani ndege zingine zameongezewa. Aache ujinga pale, asituharibie nchi. Atavunja wazalendo morali bana. Atavunja FARDC morali. Atavunja Masudi morali bana. Maadui tuko nao mpaka kwa manyumba zetu. Mnyarwanda ni Mnyarwanda ndugu yangu, mtu asikudanganye. Play iko pale kukata republique. Ile republique Tshisekedi asifanye mchezo pale. Asisikie mambo ya Faulu wale nani, akina wale wakina Faulu. Fayulu. Sijui wa baposa ya njala. Pale baposa ya njala pale hata kuna kitoto anaongezea kuhusu hii vita. Kitu ni constitution. Constitution nini? Usiingilie mambo ya vita ujue. Bako pande ya wazungu pale nafikiria mzungu. Mzungu si kitu. Sisi tunabaki na mzungu wetu mmoja Yesu. Yesu ndio kila kitu, usidanganywe. Tuna Mungu Kongo, kama si Mungu nchi ilikuwa imeenda. Bana, wote hii maiti inakufa, watu wanakufa kila siku. Baiturie, Babenie, bote ni wazungu. Hichi mimi naomba Mungu atufanyie kitendo. Wacha Mungu afanye kitendo mwaka hii. Atafute rais kama Traore. Bomoa kila kitu. Turudishe sawa. Iko shida gani? Rwanda hizi kutupiga bana. Takataka inaonekana kwa TV pale. Inaongea na Mazraoui ile rais, isiji rais ya Rwanda ile mkora. Hatuwezi kubali bana. Tunaumia. Tumechoka na kusumbuliwa. Rwanda ni nini? Kama mtu mmoja anapiga kanakuja kwa watu 100. Mnaona ni mtu mmoja zili kwa watu 100. Sa person kwa mtu mmoja. Haiwezekani bwana. Mimi nakuomba message journalist. Hebu tuulize hii nini Tshisekedi anaenda kufanya? Asijaribu hiyo uchafu. Unaona sasa eti wale wanaanza kuongea. Yeye aulizi watu ile vita inafanyika pale wanakuwa wakali. Sasa wewe vumba vyake huko anajifanya huko.
Huyu hapana, naye amesiti. Amesiti bana, asijaribu hiyo kitu chafu. Tumechoka na kusumbuliwa na nchi yetu. Nchi ni yetu, si ya mzungu. Wafukuze wa Amerika wote na Wafaransa pale. Kwani Burkina Faso inaendelea? Kwani kitu gani hawana? Si mali iko. Kwani kuna kitu wanataka, si vitu kutoka China? Ai. Asante bana. Asante sana. Mimi na uchungu sana. Asante sana mtangazaji.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Unajua wakati mwingine haya mambo yanatiaga uchungu sana. Patriotism ishakuwa mingi mpaka watu wanalia. Oh, sasa huko unatangaza au unafanya nini? Tulia, tulia. Tulia, sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia population. We are helping our people. And we still doing this. We not fed up. We not fed up. We continue doing mpaka tufikie stage ambayo everyone atakuwa yuko satisfied na nchi yake, ana live in peace and harmony. Ushaelewa? So kila kitu kinaenda smoothly, no troubles, no rebels, no what, just we're living peace and harmony. That's what we are looking. Na lazima tufanye hivyo. Bila kufanya hivyo nchi hii tutaenda forward. Amerika, Marekani, Europe, hawa wote sio watu wazuri kwetu. Ushaelewa? In short, wote wako napigana pale juu ya kutafuta faida zao binafsi. Depuis wako nasema sema Rwanda, Rwanda, oh tutaambia Rwanda iache. Kwa nini basi sanctionner Rwanda? Huyu Blinken kwa nini asitoi na ni vikwazo kwa Rwanda? Ona gisa wamepatia Russia vikwazo kibao, Korea du Nord vikwazo kibao, Iran vikwazo kibao. Rwanda kwa nini basi msanctionner? Donc ils se connaissent. Ni wao kwa wao ndo wako wanafanya mambo yao, maafere zao, wanajuana mzuri sana. Mais sie kwa ngambo yetu na sie pia tuko na maerere mingi, tunakosa maamuzi, decision. Serikali ya Felix haina decision. Juu bado bashatoa mapiste ya solution mara mingi. Na kitu kingine yenye nilikuwa nataka nizungumzie ni hivi. Kwa nini ba opposant ya Mkongo, Martin Fayulu, Moise Katumbi, wakina Seth Kikuni iko prison, wakina Jean-Marc Kabund iko prison, wakina Mukwege, donc ba opposant bote ya Mkongo bakae meza moja na Felix. Ushaelewa? Tutafute solution ya kumaliza hii vita ya Est. Mulete ma proposition, muache kwanza hypocrisie yenu ya politiki ya kipumbavu. Siasa zenu za kijingajinga hizi za maposition, maamuzi yake pembeni kwanza. Tunaongelea intérêt commun, intérêt ya kila mtu, intérêt ya Congo ndio tu tunazungumzia hapo. Unaona kitu kimoja nchi za zetu, surtout America. Kila kitu Amerika inafanyaga unasikia America first. Leo hii rais wa Marekani iko na kesi mahakamani, mahakama iko namfuatilia rais mchaguliwa Trump, ya riski akapigwa na hukumu le 10 avant ya yeye kuapishwa. President eli Trump dossier yake iko na kuparke. Est-ce que Congo mnana mnafungulia dossier president Joseph Kabila iko na madossier kibao meiko na natembea. Felix peke anasema oh AFC c'est lui, AFC c'est Kabila. Et il est là. Il est là. Mnamfanya nini? Tu vois ça? Donc incapacité iko mu niveau zote. Ba opposant mnakaa chini na serikali. Mnaleta mapiste yani za solution. Mna propose ili vita este ishe. Ewa tufanye hiki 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 hiki. Mnaungana kwa pamoja. Mais hii vita ya este ni faida kwa Martin Fayulu, ni faida kwa nani, kwa Katumbi, faida kwa mwingine. Bote biko na faida juu nini? Sasa Felix anashindwa kumaîtriser est, ndio inakuwa kauli yao kukia danganya population. Tuliwaambia mnaona akufanya kitu. Objectif combien 2028. Donc abawezi kwa kumsaidia hapa aseme bakae chini ba résoudre dossier 1 1.
Biko na souci kubwa sana Est ianguke mu mikono ya ba M23. Ndo faida ya banani ya ba Martin Fayulu na wengine. Kisha ndo wataleta sasa ile maneno mu 2028. Eske mko mna raisonner? Nafikiri ndio hivyo, hakuna zaidi ya pale. Sasa hawezi kaa chini wazungumze. Lakini mawazo yangu mimi ilikuwa ni wakae pamoja, wazungumze, watafute solution. Kila mtu alete piste yake ya solution. Kisha sasa bai travailler ile kwa pamoja. Inawezekana mimi ningekuwa rais wa nchi kama vitu vishaisha. Faster tu. Faster. Ushelo. Faster, faster, faster. Kwanza ni kufunga ma ONG zote ziko Mkongo. Hii ma ONG zote, ONG zote za kimataifa zote, funga virago mwende kwenu. Hiyo ni kazi ya kwanza yenye mtu anaenda fanya. Kazi ya pili, kamata opposition yote isogeze hapa. Baopoza wote mkuye hapa titi titi, aya tukale pale chini. Tufanye ma evaluation sasa. Parti politique ziko ngapi Mkongo? Plus ya 1000 parti politique. Vunja zote, tunaacha parti tatu. Ushaelewa? Parti tatu ndio zinabakia. Deja unakuwa kuna na bapoza wangapi? Batatu. Unaona? Bapoza bawili ndio wanabakia pale. Alors, tukae chini. Reformer armée, ile system yenye nilisemaga ile. Ile ile tu. Ya watu wasio mashirika ya droit de l'homme mwenyewe ataongeza ongeza ile pale, ile levée na ni ya moratoire ya peine de mort inakuwa applicable directement. Soda unakula franga, general unakula franga za basolda, unatundikwa mbele ya pale ba soda yako. Tundikwa pale tata tupa maiti tena mu Fleuve Congo. Ama unaiacha kujua hivyo inakaukia pale. Ile italeta respect ya nchi. Parce que droit ya kuua, sheria ya kuua haiko Mkongo tu, iko Etats-Unis, iko Chine, iko France, iko machi zote na ni za wazungu. Bwana Yesu mikishaka. Kwa hiyo si hatutakuwa ba kwanza wala ba mwisho. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo tukifanya hivi hii nchi tutaisaidia mzuri. Lakini tutaongea hivi ti tunaambia viongozi me aelewe. Hivi saizi UDPS iko nafikiria nini mnajua? Mawazo yao yote kwa 2028. Tu. Hii vita nyiko huko Est. Mungu, mimi nakwambiaga bakinua. Bakinua, bakinua. Bino bosa kana. Attendez, vous allez voir. Vous allez voir. M23 hii iko nakuya. Mtaseme massacre mwi nchi yenye haitakuwaka. Juu bakongole abataitika bakuwe na ni bakuwe domine na Barwande. Itakuwa ni rebellion zitakuwa za mingi mu gouvernement ya Barwande. Une fois tu Barwande bakikamata seme bakamate Nord Kivu yote, Sud Kivu yote. Sawa? Si Barwande ndo batakamata pale. Mutakuwa magroupe na magroupe ya ba rebelle, massacre kila siku zitakuwa zinafanyika, watu watauana. Donc mpaka Umoja Mataifa itashindwa kugérer hii dossier. Ndio maana serikali faut mugérer dossier mapema, mugérer situation mapema, tumalizane na watu wa M23. Asante sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV. Big up kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na sehemu zingine pia, Rabaka ya Afrika Kusini. Hii ni B1 na pia tukutane wakati mwingine kwa taarifa zingine. Chao chao. Ila usisahau kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea.